Karibu mtazamaji, tuangazie dira ya michezo. Cornelius Kangogo ndiye mshindi wa mbio za mita 10,000 katika mashindano ya idara ya magereza yaliyong'oa nanga katika uwanja wa Nyayo. Kangogo aliandikisha muda wa dakika 28 na sekunde 26 katika mbio ambazo ziliandaliwa za mita 400. Robinson Okenye anaarifu.
Mashindano ya idara ya magereza iling'oa nanga hii leo katika uwanja wa Nyayo, huku wanariadha mbalimbali wakisaka tiketi ya kushiriki mashindano ya mchujo wa taifa. Katika mbio za mita 10,000 upinzani wa aina yake uliibuka kati ya Cornelius Kangogo na mshindi wa nishani ya shaba katika mashindano ya Olimpiki ya mwaka 2012 Thomas Longosiwa. Licha ya vuta ni kuvute ya uongozi katika raundi za kwanza 12 za mashindano hayo kati ya wanariadha tofauti, umahiri wa wawili hao ulianza kuonekana huku zikiwa zimesalia raundi mbili. Kangogo alionekana kumshinda maarifa mwenzake na kushinda mbio hizo kwa muda wa dakika 28 sekunde 26.7.
Siku ya leo nilikuwa nimejiandaa tangu nilipoanza mazoezi yangu kwa kuprepare championship, na si matumaini tu kuprepare championship, bali ilikuwa ni mojawapo ya njia ya kuangalia World Championship ambayo itafanyika kule London.
Mwanariadha huyu alidokeza kwamba alikuwa akitumia mbio hizo kujiandaa kwa mbio za mita 5,000 hapo kesho.
Matayarisho yangu ilikuwa nikimbie mita 5,000 kesho, ambaye niliona siku ya leo nitumie kama speed work. Vile vile nataka nikimbie 5000 tomorrow, ambaye nataraji training ambayo nimefanya itaniwezesha nikimbie hiyo mbio kesho.
Thomas Longosiwa ambaye anajiandaa kwa mashindano ya Diamond League ya Eugene alimaliza katika nafasi ya pili huku Josephat Kipchirchir akichukua nafasi ya tatu.
Hata hapo tulikuwa najua kwamba wakati tulikuwa tumepakiwa wachache, tunajua kwamba hapa si mbaya sana.
Katika mbio nyingine za leo, Elizabeth Kimuyu, Martha Koech na Vanessa Ogoti walifuzu fainali ya mbio za mita 400 kuruka viunzi, huku Dominic Kibitok, Michael Kipkoech na Stephen Tenai wakifuzu upande wa wanaume. Ferdinand Omanyala naye Boniface Chitai walishinda mchujo wa mbio za mita 100. Robinson Okenye, KTN Michezo.
Ndio hivyo.
Shirikisho la soka nchini kwa muungano na shirikisho la soka duniani FIFA wameamua kwa kauli moja kutilia mkazo mfumo mpya wa uhamisho wa wachezaji soka wa ligi kuu.
The reason why we actually organize these conferences and workshops is, first of all, it's to exchange and get a better understanding as to how things work on ground with different, because different associations are different, they have different problems. So what we normally do is when we meet with associations and clubs, it's an exchange of information where we try and educate them on the regulations, because to be honest, some associations or clubs don't necessarily know the regulations around the international transfer of players. So what we do is we come down and try and explain and break it down for the clubs and associations and explain to them why the regulations are important, that they do it right from the start.
Manchester United, kunradhi mtazamaji, ligi kuu nchini Tanzania imesalia na raundi mbili tu ingie tamati, na kama ilivyo nchini Kenya, mashabiki wa Simba na Yanga ambao hulinganishwa na wale wa Gor Mahia na AFC Leopards kwa kuleta msisimko uwanjani, wanapigia debe timu zao zinazowania taji kuu. Abula Ahmed na taarifa kamili kutoka Dar es Salaam nchini Tanzania.
Kama ilivyo nchini Kenya, kandanda ndio mchezo maarufu sana Tanzania, na wafuasi wa soka nchini humo huleta msisimko wa aina yake. Hapa utawapata mashabiki wa matabaka, umri na jinsia tofauti wakimiminika uwanjani kushabikia timu zao. Kama ilivyo kawaida kwa mwaka mwingine tena, timu ya Young Africans almaarufu kama Yanga inawania taji la ligi kuu nchini Tanzania na mahasimu wao tangu jadi Simba. Ni katikati ya wiki katika uwanja wa kitaifa jijini Dar es Salaam ambapo mabingwa mara 26 wa ligi kuu Yanga wanajitosa uwanjani kuchuana na Kagera Sugar wakipania taji lao la tatu mfululizo.
Mwaka huu kidogo ligi inaonekana ngumu. Mwaka jana kipindi kama hiki tulikuwa tayari tushatangazwa mabingwa, lakini msimu huu kidogo hali inaonekana mbaya.
Yaani Simba anahisi yani miaka 10 ijayo hadi Magufuli atoke madarakani atachukua kombe lile. Mwaka huu hapati.
Watoto wa Jangwani na wekundu wa Msimbazi kama wanavyofahamika wameshinda jumla ya mataji 44. Ndizo timu mbili zilizo na ukwasi mkubwa zaidi wa mataji nchini humu, na kama vile Gor Mahia na AFC Leopards huenda nao pia hivi karibuni wakadhaminiwa na kampuni moja.
SportPesa ni kampuni kubwa, tunaiona Kenya na hata Ulaya pia.
Kama watafika dau zuri, watafikiana na viongozi wetu, sisi tutawapa support kama mashabiki.
Viongozi wakifika mwafaka mkataba wao kubwa, mimi naona itakuwa vizuri, itakuwa raha kwa wana Yanga. Tutaacha kuombaomba kama viongozi wakikaa chini wakajadili, hamna maneno.
Inadaiwa kuwa kampuni ya SportPesa imetenga shilingi milioni 900 za Tanzania sawa na milioni 41.5 za Kenya kila mwaka kuwafadhili Yanga, mkataba ambao huenda ukatangazwa hapo kesho. Abula Ahmed, KTN Michezo, katika jiji la Dar es Salaam, Tanzania.
Je, ukaguzi wa sajili wa wapiga kura utasaidia kupunguza udanganyifu kwenye uchaguzi mkuu? Tuingie kwenye mizani ya wiki. Iwapo unatazama KTN, ungana nasi kwenye KTN News. Jina langu ni Zubeida Koome.